Zitakuwa bayana siri.
Leo tumerudi tena katika darasa zetu ambazo zinapatikanwa katika chaneli yetu ya Al Bayan Online TV. Taban, darasa yetu ya leo inatuelekeza namna ilivyoshuka Qur'ani mpaka ilivyotufikia sisi wanadamu tuliokuwepo ardhini. Leo darasa letu linahusu namna Qur'ani ilivyoshuka kumfikia mwanadamu ardhini. Je, Qur'ani imeshuka kutoka kwa Mungu moja kwa moja kuja zake ardhini, ama kuna mahala ilipata kituo alafu ndo ikawa inashuka kuja zake ardhini? Tutaona jinsi ambavyo tumefahamishwa na maimamu wetu ambao tunawategemea katika dini. Lakini si hilo tu, naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelithibitisha hilo, naye Mwenyezi Mungu katika aya tulizozitanguliza amelithibitisha hilo. Qur'an, kwanza kabisa, Qur'ani imeshuka mara mbili. Qur'ani imeshuka mara mbili. Lilqur'ani alkarimi tanzilan, Qur'ani imeshuka mara mbili. Qur'ani kutokea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja zake mpaka kufika kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeshuka mara mbili. Sehemu ya kwanza asema min lawhil mahfudhi ila samai dunya, kutokea katika lawhil mahfudhi kuja mpaka mbingu ya dunia. Qur'an jumla wahida, imeshuka ni jumla moja. Kutokea katika mbingu ya dunia kule Qur'an, kutokea kwenye lawhil mahfudhi kuja zake katika mbingu ya dunia, kutokea kwenye lawhil mahfudh. Lawhil mahfudhi ni tofauti na mbingu ya dunia. Hapa kuna tofauti, sije tukachanganya mambo kidogo hapo. Min lawhil mahfudh, Qur'an kutokea katika lawhil mahfudh huko ilipokuwa imehifadhiwa, ila samai dunia, kuja katika mbingu ya dunia, jumla sawahida, Qur'ani imeshuka ikiwa ni jumla moja, yani ikiwa imeshuka yote kwa pamoja. Na usiku ambao kwamba Qur'ani yashuka ilikuwa fi lailatul qadr, ni usiku ambao wenye cheo, usiku ambao wenye cheo, lakini usiku ambao ni ulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Allah alivyothibitisha, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Mwenyezi Mungu amelithibitisha hilo, lakini katika aya nyingine asema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Ni katika sehemu ya kuthibitisha kwamba Qur'ani imeshuka katika usiku ambao wa Lailatul Qadr. Hivyo basi ilipotoka katika Lauhil Mahfudh kuja zake katika mbingu ya dunia, Qur'ani ilikomea hapo kutoka kwenye Lauhil Mahfudh kuja zake mpaka kwenye sehemu ambayo iitwaye ni katika mbingu ya dunia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, minasamai dunia ila al-ardhi, imeanzia Qur'ani kushuka mbingu ya duniani ila al-ardhi, sasa kuja ardhini mufarriqan, ikiwa ni tofauti tofauti, maana inashuka, zinashuka aya hizi, zinashuka aya hizi, fi muddati 23 sanata, kwa muda wa miaka 23. Na hiyo palikuwa na hikima kubwa Mwenyezi Mungu kuitaramsha Qur'ani ambayo tofauti tofauti kutokea kwenye Lauhil Mahfudhi kuja zake mpaka katika mbingu ya dunia, na kutokea mbinguni ya dunia kuja zake katika ardhi. Hii kulikuwa na hikima kubwa pia.
Lakini pia si hilo tu, amelithibitisha Ibn Abbas sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, yeye amesema fushila alquranu min adh-dhikr, Qur'ani imepambanuliwa, fawudi'a fi baiti al-izzati min as-samai dunya, ikawekwa katika mbingu tukufu ambayo ikawekwa katika nyumba tukufu ambayo iko katika mbingu ya dunia. Faja'ala Jibrilu yanzilu bihi ala nabii, sasa ndo akawa Jibrilu anaitaramsha Qur'ani hiyo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Ibn Abbas huyu huyu radhiyallahu anhuma annahu qala, pia amesema anzala alquranu jumlata wahida, Qur'ani imeshuka, Mungu ameitaramsha Qur'an. Anzala alquranu jumla wahida, Mungu ameitaramsha Qur'ani ikiwa ni jumla moja, ila samai dunia, kuja katika mbingu ya dunia. Wakana bimawaqi'in nujum, na ilikuwa ni katika sehemu za nyota. Wakati iko katika mbingu ya dunia ilikuwa ni katika maeneo ya sehemu za nyota zile. Wakana Allah, baada ya Qur'ani kufika hapo, wakana Allah, na akawa Mungu sasa yanzilu ala rasulihi ba'dhuhu, anaishusha kwa mtume wake baadhi yake, baadhi fi ithri baadhi, kutokana na athari ile ile baadhi. Lakini si hivyo tu, huyo huyo Ibn Abbas amethibitisha kwamba anzala alqur'ana fi lailatul qadr, Qur'ani imeshuka katika usiku wa Lailatul Qadr fi shahri Ramadhan, ambayo ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ila samai dunia, kuja katika mbingu ya dunia, jumla wahida, ikiwa ni jumla moja. Thumma anzala nujuman, kisha hapo ndo ikawa inashuka mafungu ya yenye kutofautiana tofautiana, inashuka aya hii, inashuka aya hii, inashuka aya hii. Sasa basi, qala Suyuti, Al-Imam Suyuti anasema walaula anna al-hikmata al-ilahiyya, lau si hakika hikma ya Allah ikhtallat wusuluhu ilaihim, kuhukumia kuifikisha hiyo Qur'ani juu ya hawa watu, munjaman, kuwa tofauti tofauti, bihasbi alwaqa'i, kwa kuhesabu yale matukio matukio, la habita bihi ila al-ardi jumla, Qur'ani ile ingelishuka ingeporomoka moja kwa moja katika ardhi, jumlatan, ikiwa ni jumla. Qur'ani ingeporomoka moja kwa moja kutoka kwenye Lauhul Mahfuz kuporomoka moja kwa moja katika ardhi ikiwa ni jumla. Kasairil kutubil munazzalati qablahu, kama vile baki ya vitabu vyenye kutaramshwa kabla ya Qur'ani. Kwa hivyo sasa baki ya vitabu vingine vilivyoshuka kabla ya Qur'ani vilivyokuwa vikishukwa, vile vitabu wakati vyashushwa vilikuwa havishushwi kwa vituo, vile vilikuwa vinashushwa moja kwa moja, ikitokea kule inashuka moja kwa moja mpaka chini. Lakini walakin Allah subhanahu bayana, Mwenyezi Mungu hapo sasa subhanahu wa ta'ala bayana, ametofautisha bainahu wa baina, kati ya Qur'an na kati ya vitabu vingine vilivyoshuka huku nyuma. Fajala lahu al-amrayn, akajalia kwa Qur'ani hiyo mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza, inzaluhu jumla, kuitaramsha moja, thumma inzaluhu mufarriqa, kisha kuitaramsha tofauti tofauti, na lengo lilikuwa hivyo tashrifan lilmunazzali alayhi, kwa kumtukuza mwenye kutaramshiwa juu yake. Na ipo sababu iliyokuwa inatumika hivyo. Moja ya sababu ambayo iliyokuwa inatumika hivyo Mwenyezi Mungu kufanya hivyo, tathbitu qalbi nabii amama adhal mushrikin, kuthibitisha moyo wa Mtume sallam mbele ya maudhi ya washirikini, ili aweze kupata ule utimamu wa kukabiliana na maudhi ya washirikini. Lakini sababu ya pili, atalatufu bin nabii, ni ili mtume kuwa mpole inda nuzulil wahi, zama wahi ambao unaposhuka. Lakini pia sababu nyingine, tashilu hifdhi alquran, ni kufanya wepesi kuhifadhi Qur'an, wa fahimahu ala almuslimin, na kuifahamisha Qur'an hiyo juu ya Waislamu. Kwa hiyo Qur'ani tunafahamu kwamba imeshuka mara ngapi kutokana. Kwa hiyo faida ni hiyo, na si kama tunavyonukuu kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tukazingatia ni mwezi mmoja. Hapana, imeshuka kwa miezi mingi sana, sio mwezi mmoja tu. Imeshuka kwa miezi mingi tu mpaka inashuka kipindi cha mwezi cha mwaka miaka 23, kwa maana kulikuwa na miezi ndani yake inashuka. Wanazala fi khairi Ramadhan fi jamii al-ashhur. Pia Qur'ani imeshuka hata isiyokuwa mwezi wa Ramadhani katika miezi mingine. Wama alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.